Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa ameingilia kati mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Chamakweza wilayani Chalinze mkoa wa Pwani, ambapo wakulima wamemlalamikia waziri kuwa wafugaji baada ya kuvamia eneo hilo walianza kuwapiga na kuwafukuza ndani ya eneo lao. Aidha, Waziri Silaa baada ya kusikiliza pande zote mbili amesema ataagiza timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kufika katika eneo hilo kujua ukweli wote ili maamuzi sahihi yaweze kutolewa.
Kitongoji hiki kimevamiwa na wafugaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini. Hapo ndipo ilipoanza kutokea shida. Ukienda kulima unapigwa, ukienda kuokota korosho unapigwa, kina mama ukienda kuokota kuni wanapigwa, na cha ajabu kabisa hata ukienda kuzika unapigwa. Mheshimiwa, hiki ni kilio tunacholilia sisi hapa. Wanauza maeneo yetu, makaburi yanauzwa, yanasikitisha na uchungu. Kwa nini wauze maeneo yetu? Wao wafuge na mifugo yao, sio wauze maeneo yetu. Ukienda uone maeneo yetu yameuzwa.
Tulifanya vikao huko maporini, watu wanatoka kama 50 kwenda kufyeka maeneo ya wafugaji wakidai maeneo ya babu zao. Lakini na sisi tulitolewa huko kwa mababu zetu tukaletwa kijiji cha Chamakweza. Sisi ni wananchi wa Tanzania, tuna haki. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, uzuri kuna maandishi na kuna picha ya pamoja, tunaomba utusikilize kwa makini sana, kana kwamba na sisi ni Watanzania kama wengine. Nashukuru.
Hakuna aliye juu ya sheria. Niwaahidi wananchi wote hapa mtakuwa salama. Nisione mtu amempiga mtu mwingine. Na mkuu wa polisi wa wilaya upo? Mpo? Mkuu wa polisi wa wilaya upo? Aliyepiga watu hapa achukulie hatua. Serikali ipo, ni wajibu wetu kudumisha amani. Kama utahitaji msaada zaidi, niambie, tutaleta msaada, lakini tutahakikisha amani inakuwepo. Na niwaambie, muheshimu sheria. Hakuna anayeweza kufanya fujo hapa. Na mnapotoka hapa lazima muishi kwa amani. Hatutaki watu wajichukulie sheria. Anayevunja sheria achukuliwe hatua. Sasa kama kuna watu wanataka niongeze timu hapa, nitaongeza timu. Naweza kila mtu nikampa askari watano hapa. Ndio. Hatuwezi kukaa watu wakataka kuwa kama wananchi yao wenyewe. Haiwezekani.
Kijiji hiki kimeanza mwaka gani hapa Chamakweza? Na nyaraka serikalini zipo. Pamoja wakija hapa watu mtasema, mtatoa nakala zenu, lakini nyaraka serikalini zipo kwamba Chamakweza ilianza mwaka gani. Sasa wakija wataalamu wangu wataniambia ilipofanyika operation vijiji, vijiji vya ujamaa vilivyoanzishwa ni vipi hapa Chalinze. Kama Chamakweza kilikuwepo tutajua. Kwa tumechukua muda mrefu kujaribu kuwasikia kila mtu na baadaye kuja kuleta timu ya wataalamu, na mimi mwenyewe nitatafuta nafasi, nitarudi. Kama sio timu itatoa taarifa, nitarudi mimi mwenyewe. Sababu kwa hali hii nikisema aje mtu yoyote hapa, inawezekana ikawa anachokisoma kaonekana sio cha kwake, amekitunga. Kwa timu ikitoka hapa itaniletea taarifa, na mkuu wa mkoa umesema mipwani hapa sio mara ya kwanza kuja. Na nimesema kazi hii ambayo amenikasimia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nimeamua mimi sio kazi ya kukaa ofisini, ni kazi ya kuja kusikiliza watu na kuona kwa macho yangu kazi inayofanyika huku chini, ili tunapofanya kazi ya kutoa haki kwenye ardhi, sababu ardhi ndiyo maisha. Kilimo ni kwenye ardhi, makazi ni kwenye ardhi, na maisha yote ni kwenye ardhi. Naamini timu hii ikimaliza kazi yake nitakuja mimi mwenyewe ili tuelezane, tujue eneo hili, maana hata mwenyekiti wa kijiji nimemuuliza kijiji chake na ukubwa gani, bado ni takriban. Lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeleta hapa fedha za mradi wa LTIP, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia Kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, na mradi huo umekwama kuanza kwa sababu ya migogoro hii hii mlionayo hapa. Kwa moja kati ya kazi ambazo timu itayoituma itafanya ni pamoja na kuhakikisha katika mapendekezo ya kazi ya timu itayofanya ni kuhakikisha tukimaliza hapa tunatengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi, tunakipima kijiji hiki ili kila mtu abaki na eneo lake.